Pekee kabisa mimi nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wetu Samia Suluhu Hassan, lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Waziri pamoja na Naibu Waziri kwa hatua hii ya usimamizi mzuri na ufuatiliaji, lakini pia mtendaji mkuu wa ASA, mama yetu namuona hata kwenye mtandao wa maeneo mengi anakimbia kweli, na mwenyekiti wetu wa bodi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka nishauri, kazi inafanyika vizuri na fedha nyingi zinakuja, na ninaposema nimshukuru Mheshimiwa Rais, inaweza mkapitisha fedha, mkapitisha bajeti, lakini kama Mheshimiwa Rais hayuko ridhaa na chembe chembe ya kuwasaidia wakulima wake, fedha mwezi kuziona. Ndio maana tunasema tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, anatoa fedha, na ukiangalia tu hata bajeti ya kilimo mwaka huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kubwa sana, kutoka bilioni 200 mpaka bilioni 700, na imani hata toka uhuru haijawahi kutokea. Kwa hiyo mimi niombe tu kwamba mtendaji mkuu wa ASA, swala la mbegu lisiishie tu kwenye store za maghala yenu hapa. Naomba zisambae na mwe na vituo katika mikoa yetu, katika wilaya zetu, ili wananchi waweze kupata urahisi wa kuzipata mbegu na kuzinunua, kwa sababu ukiangalia hii mbegu ya mpunga mlioisema, maeneo mengi yana changamoto ya mbegu za mpunga. Ni maeneo mengi. Kwa hiyo mbegu hizi zisambae zitaendelee kukaa huku. Lakini nilivyojifunza kwenye mashamba haya, Mheshimiwa Naibu Waziri, juzi mmegawa pikipiki kwa bwana shamba zaidi ya pikipiki 6,000. Ningeomba kama kuna uwezekano hawa ambao mmewagawia pikipiki, tunahitaji tuone matokeo. Ingependeza sana kama wangepata nafasi, hata kama ni wachache, uwakilishi wao wakaje kujifunza kazi inayofanyika kwenye upande wa ASA, waone. Watakuwa mabalozi wazuri sana kwenye maeneo yao, na wao watakuwa watu wetu wazuri sana wa kuwasimamia wakulima na mfumo mzuri. Hii hali tuliyoiona hii hapa, tunataka na mashamba yetu kwa wakulima yafanane hivi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nikupongeze na timu yako yote na waheshimiwa wabunge niwashukuru kwa hali tumekuja kujifunza, lakini mtendaji mkuu wa ASA kwa kweli unafanya kazi vizuri. Ningeomba tu mbegu sasa zitoke ziende maeneo yote, zisambae mikoa yote, kuwe na vituo maeneo hayo yote. Ikiwezekana pia ukiangalia hata wenzetu wa Azam hata wanavyokuwa na magari yao ya kugawa kusambaza hizi bidhaa zao, tuwe na gari za mobile kwa ajili ya kusambaza mbegu kipindi cha kilimo kwa wakulima wetu. Itakuwa rahisi sana kuwafikia kwa wakati. Asante sana.